Bwana, ni aje, ni vipi Tanzania? Kama ndo mara ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Malecom, basi itakuwa ni vizuri endapo utabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapoweka. Habari nzuri ambazo zina trend hivi sasa ni juu ya Mbwana SAMATTA anayekipiga kunako klabu ya Fenerbahce ya nchini Uturuki. Hii leo ameweza kutikisa kamba kuingia kambani katika ushindi wa goli 4-1 ambapo ilikuwa ni mechi ya kirafiki Fenerbahce ilipokipiga na klabu ya Kasimpasa, na klabu hiyo ya Fenerbahce kushinda kwa ushindi mnono wa goli 4-1. Lakini tumeona Mbwana SAMATTA amecheza dakika zote 90 na kuipatia klabu yake ushindi huo wa goli 4-1. Mbwana SAMATTA amefunga goli hilo kunako dakika ya 27 ambapo akipokea pasi nzuri sana kutoka kwa Irfan Can Kahveci na kupachika goli hilo zuri sana kunako dakika hiyo ya 27 na kuifanya klabu yake katika mechi za majaribio basi kuanza kujiimarisha katika kikosi hicho. Lakini habari nzuri zaidi ni kwamba tunajua kwamba Watanzania wengi tunakuwa tunafurahi baada ya kuona kijana wetu Mtanzania huyu captain wa timu ya taifa, wenyewe wanamuita Captain Diego, akiendelea kufanya vizuri, na mechi hii ya kirafiki basi imekuwa ni mechi bora sana, kwani ameonyesha kiwango kizuri mno. Yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba yuko anachaji, kwa maana ya kwamba sasa moto ndo unawaka, anatengeneza moto, yeye mwenyewe anasema yuko kwenye chaji bwana. Lakini tunaona kabisa kwamba hivi sasa Mbwana SAMATTA amekamilisha kabisa dili lake la kuchezea klabu ya Fenerbahce akitokea Aston Villa ya nchini Uingereza, ambapo hapo awali alikuwa anacheza kwa mkopo, lakini hivi sasa ni mali halali full package ya Fenerbahce. Mtanzania, kama wewe kweli umefurahia hichi ambacho anakifanya Mbwana SAMATTA, basi dondosha maoni yako hapo kwenye comment section na utuambie kwamba ni kitu gani ambacho unamwombea SAMATTA na umepokeaje ushindi huu wa klabu ya Fenerbahce huku Mbwana SAMATTA akihusika kwa goli moja kati ya hayo 4-1 walioifunga klabu ya Kasimpasa. Na tumeona pia katika hizi mechi za majaribio mara nyingi makocha huwa wanatesti vikosi vyao, hivyo tulitarajia kwamba kuona huenda Mbwana asingecheza muda wote wa dakika 90, lakini tumeona kabisa kwamba kocha amemwamini Mbwana SAMATTA na kumchezesha dakika zote 90 na kuisaidia timu yake kushinda kwa goli 4-1 na akiwa katika kiwango bora kabisa kuwahi kumshuhudia. Na pia tumeona kwamba Mbwana SAMATTA pia leo amecheza pamoja na MESUIT OZIL, na Ozil pia amefurahia kiwango cha SAMATTA, kwani anasema kijana huyu wa Kitanzania bado yupo katika moto ule ule ambao tumemzoea akiwa nao. Basi dondosha maoni yako hapo kwenye comment section. Kama umependa video hii basi usisahau kulike, na kama hujaipenda si vibaya pia uka dislike, lakini utuambie kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa tufanye maboresho. Malecom tupo kwa ajili yako. Asante kuwa nasi. Bye bye.